Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Amma ba'da, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo insha Allah tutaangalia mlango muhimu katika milango ya ahkamu tajwidi, nao sio mwingine ni mlango ambao upo katika kitabu chetu hiki cha Muqaddimatul Jazariya au Matnul Jazariya, nao ni babu sifati, mlango ambao unahusiana na sifa za herufi za Kiarabu. Shekhe anasema bila kupoteza muda, akiwa anabainisha mwanzo hapa sifa ambazo zina kinyume, sifa ambazo laha abdadu, sifa ambazo zina kinyume, kwa maana inakuja sifa na kinyume chake, kinyume cha sifa nyingine. Anasema kwa kwanza, sifatuha jahru wa rikhwu mustafil munfatihun musmatatun wadidda qul. Kaanza kutaja sifatuha, sifa za herufi za Kiarabu. Kuna sifa inayoitwa jahar. Jahar, sifa hii ni katika sifa miongoni mwa sifa zenye kinyume chake, na hii jahari kinyume chake ni alhams. Jahar kinyume chake alhams. Wa rikhwun, na rikhwi, hii rikhwi ni sifa ambayo kinyume chake ashidda. Mustafil, na istifala, istifali hii kinyume chake al-istila'u, al-istila. Munfatihun, na kuna sifa inayoitwa pia infitah, na infitah kinyume chake al-itbaq. Infitah maana yake kufunguka mdomo, mdomo unafunguka katika herufi ambayo ina sifa hii ya kufunguka, lakini itbaq ambayo ndio zidi ya infitah ni kinyume ya infitah ni kule kuubana mdomo. Musmatatun, musmatatun hii ni sifa ya ismat, na ismat kinyume chake al-izlaq. Wadidda qul, aliposema kwa maana hizi sifa zote hapa, wadidda qul, na sema kinyume chake, maana hizi sifa zote alizozitaja hapa katika beti hii ya kwanza hapa ambayo ni 20 kwa mujibu wa kitabu hiki, maana yake sifa hizi zote laha abdadu, zina kinyume chake. Ya kwanza jaharun, rikhwa, rakhawa, mustafilun, istifal, munfatihun, infitah, musmatatun, ismat. Hizi zote zina kinyume chake. Nini maana ya sifa? Kabla ya kuingia na kuendelea, tujue maana ya sifa. Kwa nazungumzia sifa kwa Kiarabu maana yake ni nini? Asifatun kaifiyatun tathbutu lilharfi, ni ile namna inayokuwepo katika herufi. Inda nutqi biha, wakati wa kuitamka, inda nutqi bihi, wakati wa kuitamka hiyo herufi. Fatumayizuhu an ghairihi, baada ya hii sifa kuingia katika herufi au ikiwa na herufi sifa, basi hii sifa inaenda kuipambanua na kuitofautisha na herufi nyingine. Hiyo ndiyo maana ya sifa. Na nini faida ya sifa hizi mtu kuzijua? Miongoni mwa faida za sifa, tamrinu lhurufi almushtarika fil makhraj, ni mtu kumsaidia kufanya mazoezi ya herufi ambazo zinazoshirikiana katika matokeo. Na faida nyingine, tahsinu nutqi bilhurufi almukhtalifa, inamsaidia mtu kufanya vizuri katika kutamka zile herufi ambazo zinatofautiana fil makhariji, katika matokeo. Hiyo ndio faida au hizo ndizo faida za sifa. Tukianza na sifa hii ambayo jaharun, ambayo kaitaja shekhe hapa, sifa ya kwanza ambayo ni katika sifa zile zina kinyume chake.
Jahr maana yake adamu jarayani annafasi, ni kule kutotembea kwa pumzi, kutotembea kwa upepo au pumzi wakati unaitamka, inda nutqi bilharfi, wakati unaitamka herufi hiyo husika, wa khurujihi baqi alhurufi baada hurufi alhamsi, na herufi zake baqi alhurufi ni zile zenye kubakia baada hurufi alhamsi, baada ya hizi herufi za hamsi. Na herufi za hamsi inshallah Sheikh Amila atazielezea. Almuhimu hams, jahar maana yake anakusudia kwamba ukitoa herufi za hamsi zinazobakia ndizo zinakuwa herufi za jahri, ndiko ndo anachokusudia. Wa hurufuhu, na herufi zake hii jahar, herufi zake baqi lhurufi ni zile herufi zinazobakia baada hurufi alhamsi, baada ya herufi za hamsi zinazobakia zote ndizo herufi za jahar. Kwa hiyo jahari ni kule kuzuika kwa nafas, pumzi ile wakati unaitamka herufi. Na alhams maana yake jarayanu nafasi, kinyume na hii aljahr. Hamsi maana yake ni kule kutembea kwa ile pumzi au sauti hewa, inda nutqi, wakati wa kuitamka herufi husika. Wa khurujuhu wa hurufuhu, na herufi zake. Fahathahu shakhsun sakat, herufi zake ndizo hizi ambazo Sheikh atazieleza: fa, ha, tha na ha, shin, ha, sad, sin, kaf na ta. Hizi ndizo hurufu alhamsi. Nini maana ya arrakhawa ambayo kinyume chake ashidda? Arrakhawa jarayanu sauti, hii maana yake ni kule kutembea kwa sauti ile ya jahar, maana yake kutembea kwa pumzi ile au upepo, lakini hii kutembea kwa sauti yenyewe, jarayanu sauti inda nutqi bilharfi, kutembea kwa sauti wakati unapotamka herufi husika. Na kinyume chake ashidda, na shidda maana yake adamu jarayani as-sauti, ni kutotembea kwa sauti inda nutqi bilharfi, wakati wa kuitamka herufi. Hiyo ndio maana ya ashidda. Na nini maana ya al-istila'u? Al-istila ambayo kinyume chake al-istifal. Istila irtifa'u aqsa lisani, ni kule kuinuka mwisho wa ulimi. Mwisho wa ulimi kunakuwa kunainuka ya ila alhanaki al-a'la, kuelekea katika ufuniko wa juu wa mdomo. Inda nutqi, wakati wa kuitamka inda nutqi bilharfi, wakati wa kuitamka herufi hiyo husika ambayo ina sifa ya istila. Kwa mfano herufi ambayo ina sifa ya istila kha, unaona ukitamka kha, sauti ulimi unanyanyuka kuelekea katika ufunuo wa mdomo wa juu. Khalidina fiha qaf wa hakadha. Na herufi zake zipo saba, hurufu al-istilai ambazo pia zina sifa al-mufakhama, sifa ya kuwa nzito, ni zipo saba. Khussa, dawtin, qidh, ni kha na sadi na dadi, ghaini, ta, qaf na dha. Kullu hadhihi al-huruf hiya al-hurufu al-istilai wa kadha hiya al-hurufu al-mufakhama. Hiyo ndio maana ya istila. Na nini maana ya kinyume cha istila ambayo ni istifal? Istifal maana yake inkhifadu aqsa lisani, ni kule kwenda chini, kuingia ndani, kuzama au kwenda chini mwisho ule wa ulimi, anil hanaki al-a'la, kutoka katika kutoelekea katika ufunuo wa mdomo wa juu kushuka chini, inda nutqi, wakati wa kuitamka, bil harfi, herufi hiyo ambayo ina sifa ya istifal. Wa hurufuhu, na herufi zake istifal ni ukitoa zile herufi nzito zinazobakia zote ndizo herufi za istifal. Maanake ukitoa zile herufi saba, khussa, dawtin, qidh, zinazobakia ndizo herufi za istifal. Baada ya hapo tunaangalia infitah. Infitaha ni sifa.
Nini maana ya infitah? Alinfitahu maana yake iftiraqu lisani, ni kule kuachana kwa ulimi au kutengana kwa ulimi, anil hanaki al-a'la, kuachana ulimi na kutengana na ule ufunuo wa mdomo ule wa juu huu hapa, kutengana na ufunuo huo, inda nutqi, wakati wa kuitamka, bilharfi, herufi, wa hurufuhu, na herufi zake, baqi hurufi lhijai, ni zile herufi zinazobaki za hijai, baada hurufi litbaqi, baada ya zile herufi za itbaqi ukizitoa zile. Hiyo ndio maana ya al-infitah. Infitah kiufupi ni kufungua mdomo. Ukifungua mdomo hivi, hiyo ndio sifa ya nini? Infitaha, wakati unapotamka hiyo herufi. Na hii infitah ina kinyume chake, nacho kinyume chake ni al-itbaq, kutabikisha au kufunga mdomo. Ndio anasema hapa iltisaqu taifatin au taifatu min al-lisani, ni kule kubanika, kukusanyika na kubanika, taifatun min al-lisani, sehemu katika ulimi, bilhanaki al-a'la, kwa ufunuo wa juu, inda nutqi bilharfi, kwa maana huu mdomo wa chini unaenda kukutana na mdomo wa juu na unafungika. Hiyo ndio maana ya al-itbaq. Na kitoka itbaq inaingia sifa nyingine ambayo ya tano, ambazo katika ni sifa zenye kinyume, al-ismat. Al-ismatu, ismat maana yake nini? Al-ismatu thaqlu, thiqalu au thaqlu al-harfi, ni ule uzito wa herufi, kule kutamka herufi kuwa katika hali ya uzito, uzito wa herufi, wa adami surati nutqi, na kule kukosekana kuharakika katika kutamka hiyo herufi, bihi, hiyo herufi ambayo husika yenye sifa ya hii ismat. Wa hurufuhu, na herufi zake, baqi alhurufi ba'da alizlaqi, ni herufi zinazobakia baada ukizitoa herufi za sifa zinazokuwa na sifa za ya izlaq. Na hii ismat kinyume chake ni hiyo idlaq. Na idlaq maana yake nini? Idlaq maana yake khifatul harfi, ule uwepesi wa herufi wakati wa kuitamka maana yake, wa surati nutqi, na uharaka wa kutamka, bihi, hiyo herufi. Wa hurufuhu farra min lubi, herufi zake ni hizi hapa, fa, ra, mim, nuni, lam na ba. Hizi ndizo herufi za al-izlaq. Tumemalizana na sifa ambazo zina kinyume chake. Kundi la pili katika sifatul hurufi ni zile sifa ambazo laysat laha adad, hazina kinyume chake, hazina dhidi yake, nazo zipo saba takriban. Ya kwanza as-safiru, ya pili alqalqala, ya tatu allinu, na ya nne alinhiraf, ya tano at-takrir, ya sita at-tafashi, na ya saba al-istitala. Al-istitala. Naam, kabla ya kuendelea na hizi beti zetu, acha tuzifahamu maana ya hizi sifa hapa. As-safiru maana yake nini? Sautun zaidun, sauti ambayo yenye kuzidi. Yakhruju, inatoka hii sauti, min baini athanaya, baina ya yale meno ya juu, wa tarafi lisani, na ncha ya ulimi, inda nutqi, wakati wa kutamka, bi ahadi hurufihi, moja kati ya hizo herufi zake. Wa hurufuhu thalatha, na herufi zake ni tatu: as-sadu was-sinu waz-zai, sadi, sin na zai. Hizi herufi tatu ndizo herufi za sifa ya safir, herufi ambazo zina sifa ya safir. Sifa nyingine ni qalqala. Tumeona ni katika sifa ambazo hazina kinyume chake. Qalqala maana yake nini? Ittirabu almakhraji, ni kule kutikisika, mtikisiko wa matokeo, inda nutqi, wakati wa kutamka, bilharfi, herufi, sakinan, herufi ambayo yenye sakna. Wa hurufuha khamsa, na herufi zake Ni tano. Qutubu jadin, herufi zenyewe ni qutubu jadin. Wa maratibu alqalqala, na hii qalqala maratibu yake, yani ule mpangilio wake au daraja zake. Watakunu idha jaa ahadu hurufi alqalqala sakinan fi wasati alkalam nahu, na inakuwa pindi pale inapotokea moja kati ya herufi hizo za qalqala sakinan, tena inatokea ikiwa katika hali ya sakna, ina sakna, fi wasati alkalam, katikati mwa maneno. Nahau, mfano qad aflaha, qad aflaha, qad aflaha. Kwa hiyo hii inaitwa qalqalatu sughra, hii ambayo inakuwa katikati ya baina ya herufi na herufi, hii inaitwa qalqalatu sughra, qalqala ndogo. Na qalqalatu ndio maana nyuma tumesema kwamba ina daraja zake. Hiyo daraja ya kwanza, daraja ya pili qalqalatun kubra, qalqala kubwa. Watakunu idha jaa ahadu hurufi alqalqala sakinan mukhaffafan alayhi, na inakuwa pindi pale inapokuja herufi katika moja ya herufi za qalqala zikiwa katika sakina, hali ya kuwa na sakna, mukhaffafan alayhi, zikiwa zina takhfif, zina ni takhfif. Nahau alfalaq, muhit, zina sakna lakini pia nyuma pia kuna takhfifu, wepesi. Kama hivyo tunaona muhi, kuna wepesi, kuna herufi ambayo ndani yake kuna wepesi, takhfif. Alghaib, kwa hii ndio qalqala kubra. Tukitoka hapo tunaingia katika sifa nyingine ambayo haina dhidi yake au kinyume chake, ambayo sifa si nyingine ni allinu. Allinu maana yake ikhraju alharfi min makhrajihi bisuhula, ni kule kutoa herufi kutoka katika tokeo lake kwa wepesi, min ghairi kulfa, bila ya kupata uzito wowote, ala lisani, katika ulimi. Wa hurufuhu, na herufi zake. Hii lin, sifa ya lin, alwau walyau assakinani, wau na ya ambazo zenye sakna, almaftuhu, na nyuma zinakuwa zimetanguliwa ma qablaha na fatha. Nahau, mfano bait, Quraish. Hii ndio sifa ya allini, na hii sifa haina kinyume. Sifa nyingine al-inhiraf. Inhiraf maana yake mailu sauti. Mailu sauti ni kule kumili, kuegemea kwa sauti, an makhrajihi, kutoka katika tokeo lake, baada nutqi bihi, baada ya kutamka kwa hiyo herufi. Wa hurufuhu, na herufi za al-inhiraf, arrau ni ra, wallamu na lam. Sifa nyingine at-takriru, takrir. Takriri maana yake irtiadu rasi lisani, ni kule kushtuka au kutikisika kwa ncha ya ulimi kichwani huko kwenye ulimi huko, inda nutqi birrai, wakati wa kutamka herufi ya ra. Kwa maana sifa ya takrir ipo katika herufi moja tu ambayo ni herufi ya ra. Sifa nyingine ambayo haina dhidi yake, kinyume chake, atafashi. Atafashi maana yake intisharu arrihi fil fami, ni kule kuenea kwa upepo mdomoni. Fil fami inda nutqi bishini, wakati wa kuitamka herufi ya shini. Maana yake sifa ya atafashi ipo katika herufi moja tu ambayo ni herufi ya shin. Ash, unaona hapo ile nini, upepo ule unaenea wakati unatamka hii herufi. Hiyo ndio sifa ya atafashi. Na sifa nyingine alistitala, kurefuka, nayo ni irtifau akhiru lisani, ni kule kurefuka kwa sauti, kurefuka kwa mwisho wa ulimi, ila jihati lfami, kuelekea katika upande wa mdomo. Ndiyo maana ya nini istitala. Kwa hiyo ulimi unakuwa una kule mwishoni kwake kule kuna nyanyuka kho, Qaf. Na hii istitala inahusiana pia na zile herufi ambazo nzito, nayo herufi yake ni dhad, na istitala ipo katika herufi ya nini? Ya dhad. Allahu tabaraka wa taala a'lam. Sasa tuingie katika beti zetu. Sheikh anasema sifatuha jahru wa rikhu mustafil munfatihun musmatatu wa dhidda qul. Mahmusuha, sifa ya mahmus, anataja herufi zake ambayo tushaielezea. Mahmus maana yake ni nini? Tushaelezea mahmus maana yake ni nini? Maana yake tuliona kwamba jarayanu nafasi, kutembea kwa sauti ile hewa au pumzi, inda nutqi bilharfi, wakati wa kutamka herufi ambayo ina sifa hiyo ya nini? Hams. Na sifa ya herufi zake fahathahu shakhsun sakat, fahathahu shakhsun sakat, fa ha tha na ha shini na kha na sadi na sini na kafu na ta. Na sifa nyingine mbele akaitaja akasema shadiduha, mahmus shadiduha, herufi ambazo zina sifa ya shidda. Lafdhu ajid qatin bakat, lafdhu ajid qatin bakat, maanake hii shidda kinyume chake ni ile sifa ya nini? Arrakhawa. Kwa hiyo akataja hapa moja tu, lakini nyuma kule mwanzo alishatangulia akaeleza arrakhawa. Kwa hiyo shadiduha, sifa ya shadid, herufi zake zimekusanywa katika beti au katika neno hili hapa, na akataja lafdhu ajide qatin bakat, alif jim dal qaf ta ba kaf na ta. Wa baina rikhwi wa shadidi lin Umar, na baina ya sifa ya rakhawa na shadid kuna sifa kuna herufi tano. Baina sifa ya rikhwi ambayo rikhwi tumeielezea sifa ya rakhawa jarayanu sauti, na baina sifa ya shadid katikati hapa herufi zake baina ya rikhwi na shadid ni herufi hizi lam, nuni, aini na mim na ra. Wa sab'u ulwin, na saba zile herufi saba ambazo zina sifa ya ulwi, isti'la, kunyanyuka, sauti yake kunyanyuka, nazo ni maneno haya hapa khussa, dhaghtin, qiz. Herufi hizi saba, 1 2 3 4 5 6 7, ndizo herufi za nini? Isti'la. Tena hapa akasema hasar, zimekusanywa humo. Wasadu dadun ta'u dha'un mutbaqa, na sadi na dadi na ta na dha, hizi ni herufi ambazo zina sifa ya itbaq. Wafarra au wafirra min lubbi alhurufi almudlaqa, wafirra au wafarra min lubbi alhurufu almudlaqa. Na hii firra ambazo herufi zake hapa kataja 1 2 3 4 5 6, fa, ra, mim, nuni, lam na ba, hizi herufi zina sifa ya idhlaq. Na idhlaq tumeelezea, idhlaq maana yake ni ule uwepesi wa herufi na uharaka wakati wa kuitamka kwake. Hiyo ndio sifa ya nini? Idhlaq. Kwa hiyo herufi zake ndio hizi hapa: fa, ra, mim, nuni, lam na ba. 1 2 3 4 5 6, ziko sita takriban. Mwanzo nilikosea, nisema tano. Kisha anakuja kutaja sifa ya safir kwa kusema safiruha sadu wa zayun sinu. Sifa ya safir, sifa ya safir herufi zake. Na safir tumeeleza, safir tumeeleza ni katika miongoni mwa herufi ambazo hazina kinyume chake. Tumeeleza safir ni katika miongoni mwa herufi ambazo hazina kinyume chake, na nayo maana yake ni sautu zaid, sauti inayozidi. Tena yakhruju min baina thanaya wa tarafi lisani, na inatoka baina ya meno ya juu na ncha ncha ya ulimi, inda nutqi bil harfi au bi ahadi hurufi, wakati wa kutamka kati ya moja ya herufi zake. Hiyo ndio maana ya as-safir. Kwa hiyo anasema safiruha, safiruha, herufi zake hii sifa ya safir ni sadun wa zayun sinun, sadi, zai na herufi ya sini, tatu hizo. Baada ya hapo anaingia katika herufi nyingine, sifa nyingine ambayo haina dhidi, anasema qalqalatun. Sifa hii ya qalqala herufi zake ni qutubu jadin, ni qaf, ta, ba, jim na dal. Herufi tano hizi ni herufi za qalqala. Walinu, na sifa ya lin ambayo tumesema ikhraju alharfi min makhrajihi, kutoka kwa sauti kutoka katika tokeo lake, bisuhula, kule kutoa sauti kutoka katika tokeo lake kwa wepesi. Kwa nini kwa wepesi? Ghairu min ghairi kulfa, bila ya kupata taklifu yote au uzito wote. Kwa hii lini herufi zake ni wau, na anataja hapo wayaun na ya sukina wamfataha, zina hizo ya na wau zinakuwa zina sakna zenyewe, na wamfataha maana yake na nyuma kuna tanguliwa na herufi yoyote ambayo ina fatha. Wamfataha qablahuma, nyuma yake kuna tanguliwa na herufi nini yenye fatha. Walinhirafu suhiha, na sifa ya anhiraf, al-inhiraf nayo tumeielezea ni katika sifa ambazo hazina kinyume chake. Na inhiraf tumeeleza kuwa mailu sauti ni kule kumili kwa sauti an makhrajihi, kutoka katika tokeo lake, yani kuegemea sauti kutoka katika tokeo lake kwenda katika sehemu nyingine, inda nutqi bihi, wakati wa kuitamka hiyo herufi. Ndio anasema hapa walinhirafu suhiha, na alinhirafu suhiha imesahihishwa hivyo fi lami warra, katika herufi ya lam na ra, wa bitakririn ju'il. Lakini hii ra pia ina sifa nyingine ambayo sifa ya takrir ju'il imejaliwa hivyo. Walitafashi shinu, na katika kutia tafashi, sifa ya tafashi katika herufi ya shini ni sifa yake hiyo. Maana yake anataka kusema kwamba shini sifa yake ni atafashi, na tafashi tumeelezea tukasema maana yake intisharu rihi, intisharu arrihi fil fammi, ni kule kuenea kwa upepo mdomoni wakati wa kuitamka herufi ya shini. Kisha akamalizia kwa kusema dadan istatil, na herufi hii ya dadi istatil imepata sifa ya nini? Istitala. Maana yake dadi ina sifa ya istitala, na hakuna herufi nyingine ambayo inaingia katika hapo isipokuwa hii dadi. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Ila huna yakfi wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.